Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Karibu kwenye darasa la leo. Leo tuna operation rudisha ex wako, operation boresha mahusiano yako, operation mpate mchumba kirahisi, operation rudisha ex wako aliopotea, operation teketeza kila maumivu ya mapenzi kwenye maisha yako. Na leo tumekuja na mada ambayo itakusaidia na itakufungua kirahisi sana kwenye maisha yako. Kwanza, topic ya leo inasema hivi kwamba ukitaka kuanza kumhudumia mchumba wako, sikiliza kwanza video hii na kupa uhakika maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Kitu cha kwanza, wewe sio baba mzazi, acha kubeba jukumu la baba. Hicho ni kitu ambacho lazima ukibebe kwenye maisha yako. Wewe ni mwanamke, wewe ni mwanaume, ukimpata mchumba usimhudumie, acha, endelea kupenda maisha yako, endelea kuthamini maisha yako. Tengeneza mazingira sasa mpenzi wako aanze kukupenda wewe, ila sio kupenda kile kitu ulicho nacho. Unapompa huduma mchumba, ina maana unatangaza rasmi kwamba wewe umebeba jukumu lisilo kuhusu. Alafu cha pili kwamba naona sasa wewe unavuka mipaka, lakini siku ukikosa hicho kitu utamuondoka au ataondoka, kwa sababu siku zote mindset ya wanadamu au saikolojia ya wanadamu au mawazo ya mwanadamu huwa yanaenda na mazoea. Lakini cha pili, kila mtu ana maisha yake. Usiache maisha yako ukabeba maisha ya mwingine. Unapomhudumia mpenzi ambaye hamjaoana, ina maana unatangaza rasmi, unaacha ndoto zako, mawazo yako, fikra zako, malengo yako, unaanza kubeba majukumu yasiyokuhusu. Mtu anayestahili kupewa huduma ni mke au ni mume, ila sio mchumba. Mchumba ni mtu ambaye bado yupo kwenye possibility, probability, bado ana question mark, bado ana alama ya kuuliza. Ni mtu ambaye usipachike maisha yako yote kwake, usijibwage kwake, usijisahau kwake, kwa sababu ni kipindi cha kuchunguzana, kipindi cha kutaka kujua unafaa au hufai. Ndio maana watu wengi wanateseka kwenye mahusiano, kwa sababu unampata mchumba alafu unambebesha jukumu la kumuona kama ndo mzazi wako, kama ndo kila kitu kwenye maisha yako, na wakati bado ni kipindi ambacho yupo anakuchunguza ili aone kama utafaa. Sasa ukijibwaga ukatumia pesa yako, muda wako, nguvu yako nyingi, utatendwa, utaumizwa na mwisho wa mwisho utalia na hautopata msaada wowote. Lakini cha tatu kwamba jua kila mtu atabeba msalaba wake hapa duniani. Acha kubeba misalaba ya wakati ya wengine, na wakati wewe una msalaba wako, na msalaba wako yawezekana umekushinda, yawezekana wewe maisha yako yenyewe magumu, yawezekana bado una majukumu mengi, una wazazi, una ndugu, una jamaa, una watu wa karibu ambao unatakiwa uwasaidie, na wewe ndo kama mzazi muda mwingine una michango, una sadaka za kumtolea Mungu wako. Hayo yote yanakuhitaji wewe. Sasa kwa nini ubebe jukumu la maisha ya mtu ambaye anajitegemea uyaweke pia kwenye maisha yako? Nataka leo badilisha mindset. Nataka nikwambie kwamba mchumba ni mtu ambaye kwanza yupo kwenye vipimo, pili ni mtu ambaye usimtengenezee mazoea, tatu ni mtu ambaye haeleweki kwa sababu je, atakuwa na wewe au ataangalia upande mwingine. Lakini mchumba ni mtu ambaye bado ana alama ya kuuliza. Ukishamweka kwenye ndoa ni mtu ambaye yuko sahihi kwako, lakini kama bado ni mchumba, usipoteze akili yako, muda wako, nguvu zako na mahaba yako ukajimwaga bwa, utakuja utendwe, uumizwe, uchanganyikiwe, mwisho wa mwisho uanze kutia huruma hapa duniani. Lakini cha nne ni kuwa na ndoto nyingi unazo. Kumbuka una ndoto nyingi sana za kutimiza. Una kusudi kubwa ambalo umetumwa kuja kutimiza hapa duniani. Unapoliacha kusudi lako ukaanza kubeba majukumu ya watu wengine, kuhudumia mchumba, badala ya hiyo pesa au hiyo huduma ungeiweka kwenye mambo ya msingi ya kuboresha maisha yako. Kumbuka utapoteza sana. Nataka nikwambie, ukiacha kushindwa kuboresha maisha yako, hata yule unayemhudumia siku akija akakuta unatia huruma, na wakati hiyo pesa ungeinvest kwanza, basi utakuja ukute unapoteza thamani na atakuacha. Emboresha maisha yako, achana na mchumba kumboreshea maisha mpaka aje kwako uhakikishe kwamba mchezo unaocheza sio wa kamari.
Huduma unaoitoa ilete matunda. Nataka nikwambie usipoteze pesa. Hiyo ni kanuni ambayo imetolewa na bilionea namba 1 duniani anaitwa Warren Buffett, mwekezaji maarufu. Lakini pia kanuni ya pili anakuambia usipoteze pesa yako. Hiyo ni kanuni ya pili inakusisitizia usisahau ile kanuni ya kwanza. Ndio maana nataka nikwambie tunza pesa yako, heshimu pesa yako, heshimu mali zako, usizitumie ovyo mpaka uhakikishe mpenzi amegeuka kuwa ni mwanandoa. Anza kumhudumia, lakini sio mchumba. Lakini cha tano, hasara inakungojea. Toka usingizini. Nataka nikwambie ukiacha kutoka usingizini, ukazidi kujisahau, kujimwaga kwa mchumba, kujitoa zaidi kwa mchumba, kuhangaika kwa mchumba, ni kamari unacheza hapo. Mwisho wa mwisho utakuja unitafute, umeshatoa machozi ya damu. Nataka nikwambie toka usingizini. Watu wengi wameteseka, wamehangaika, wameumizwa, mpaka leo wanajuta, mpaka leo wanateseka baada ya kuachwa na wale ambao waliwahudumia sana, mpaka leo wametoa machozi ya damu. Nataka nikwambie anza kujipenda zaidi kuliko kumhudumia mchumba, na mchumba atakuja tu kwa sababu anaiona thamani ndani ya maisha yako. Kumbuka, mchumba haji kwa sababu ya kile unachomhudumia kwenye maisha, bali mchumba atakuja kugeuka mwanandoa kwa sababu ya thamani anayoiona kwenye maisha yako. Boresha zaidi maisha yako na mchumba atakuja kirahisi sana. Unapompa pesa ni sawa unampa hongo, ni sawa unampa rushwa, ni sawa unampa pipi ili umvute kama mtoto. Sasa hiyo ni hatari sana, itapoteza ramani ya maisha yako na mwisho wa mwisho utajuta maisha yako yote. Usifanye hivyo, ili maisha yako zidi kuwa ya thamani sana hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.